Wadau na udakuzi wezi amini kile ambacho baby mama wake Bahati anayefahamika vyema kabisa kama Vyette Obura amesema kuhusu Safaricom, na aliyasema haya akiwa mwenye huzuni kubwa kwa sababu Safaricom ilimtenda. Na kulingana na Vyette Obura anasema kwamba Safaricom ilienda mbele na kutoa pesa zake kwa M-Pesa na kuambiwa kwamba eti amekuwa na loan ya M-Shwari, na ni kitu ambacho alikataa katakata na kusema kwamba yeye hajawahi kopa loan ya M-Shwari. Na pia akaenda mbele na kusema kwamba alitumiwa message na Safaricom kuambiwa kwamba yuko na Okoa Jahazi pale, na wakaenda mbele na kudeduct credit ya kwake pale, na ni kitu ambacho alikikana na kusema kwamba yeye hatajui procedure ya kuokoa jahazi pale. Na kitu kingine aliweza kuzungumzia ni kwamba eti wakati ambapo ananunua bundles anajikuta hata hizo bundles hazifanyi. Na pia akaenda mena kusema kwamba akiweka credit anajipata credit inaisha ovyo ovyo hata baada ya yeye kutotumia pale, na ni kitu ambacho kimehuzunisha sana na kumfanya yeye kusema kwamba hata kama anapenda Safaricom itabidi atafute njia mbadala ya kutumia line zingine kama Airtel ama.
This message is for Safaricom and Safaricom only. Safaricom, we need to talk, yeah? Make me understand as your loyal client, pesa inapoteaje kwa M-Shwari yangu? Make me understand why the next day you calling me niko na loan ya M-Shwari. I don't have a loan ya M-Shwari. Even looking at my statements, sina loan. I wake up the following day, outstanding Okoa Jahazi balance. For heaven's sake, and I'm not even lying, I don't even know how to Okoa Jahazi. I don't even know how to Fuliza. I wake up the following day, pesa imedeductiwa from my account to repay for the Okoa Jahazi balance. You buy credit from Safaricom, Safaricom hatakangi kuona credit kilala kwa simu yako. Imeenda. You buy data from Safaricom, haifanyi kazi, inaisha. Safaricom a cult, because at this point siwezi toka Safaricom, but with all these things going on,